Haleluya. Kwa hiyo mashida ambayo watu wa kwenu wanapitia, jamii yenu inapitia, ukoo wa kwenu unapitia, hauko katika kuchinja mbuzi ama kondoo fulani na kumwaga damu na kuzungumza maneno fulani fulani, haiko hapo. Hiyo itaongeza tu shida. Suluhu ni Yesu. Haleluya. Na watu wa Mungu lazima tuwe macho. Because the world that we are living today is so tricky and is against the word of God. Everything that the world is forming today, it is against the word of God. Jihadhari na watu wa kwenu. Jihadhari na vituko na mambo ambayo inayoendelea siku ya leo. Kusema kwamba suluhu ni tuitane, tuzungumze, tukule mbuzi na kondoo, hakuna suluhu. Hiyo itazaa shida ingine, itazaa ingine, because that is the work of the devil. Anaondoa hii, analeta ingine, na hiyo ndio kazi ya mganga. Anaondoa shida moja, hata aondoi, anaificha, anaifunika na shida ingine. Ulikuwa unauma na kichwa ukienda kwake, sasa ukitoka umu na kichwa, lakini miguu inaanza kuuma. That is the work of the devil. The Lamb of God. Ambia mwenzako the Lamb of God. He is called the Lamb of God that takes away the sin of the world. First Corinthians chapter 5. Nataka uelewa kwamba Yesu Kristo, he is a sacrificial lamb. He is a Passover lamb. As they were told to take a lamb one year who is a male, today already Jesus has covered that situation and that gap. We are not there to sacrifice lambs again and goats and chickens and all that. We are out there to believe in the sacrifice that was made by God Himself through Jesus Christ.